Dada, mambo vipi? Dada, mambo vipi? Shughuli kubwa ni mauzo pamoja na manunuzi ya jezi za Dar es Salaam Young Africans. Ndio tukio kubwa ambalo linaendelea mazingira haya. Na hapa ukiangalia kuna watu ambao wameshazikusanya jezi na ziko hapa. Tupate maelekezo mbalimbali tuweze kujua nini ambacho kinaendelea. Brother, mambo vipi?
Hey, poa kwema.
Kama kawa.
Safi.
Brother, nakuona tayari umeshapiga uzi wako kilo safi.
Nipo nishapiga uzi wangu na mzigo wa vijana wangu, kwa lazima tupendeze wote.
Mzigo wa vijana wako ukiwa na maana gani?
Namaanisha ni vijana wangu wa kwenye grupu wanatakiwa wapate hizi, wako mkoani. Unajua zimetoka chache. Kwa hiyo wengi wamenufaika ni watu wa Dar es Salaam.
Kwamba vijana wako wamekutuma ili uweze kuja kuchukua jezi na kuwapelekea.
Ya, lazima si unajua sisi upendo ndo jadi yetu. Mtu yuko Mwanza, yuko Mtwara anahitaji jezi, kwa hiyo ndo hivyo lazima tumpatie.
Vijana wako wako wangapi na jezi umechukua ngapi?
Vijana wangu wako wengi lakini hapa nimebahatika kupata jezi 50.
Una jezi 50 mpaka sasa. Labda kwa gharama ambayo inatumika pale, umetoa kiasi cha shilingi ngapi kuweza kuzipata hizi jezi 50?
Nimelipa kila jezi shilingi 50,000. Manake kwa jezi 50 ni kama 2,800,000.
2,800,000.
Ya.
Sasa hiyo 2,800,000 ambayo umechukulia hapa, umefanya kwa upendo kwa ajili ya kuwachukulia wadau wako, au na wewe ukitoka hapa unaenda kufanya kama biashara
Hamna, mimi sio mfanyabiashara, ni vijana wangu ninawachukulia kwa bei elekezi ya shilingi 50,000. Kwa hiyo watakachokifanya watatuma nauli, watapata mzigo wao.
kwa bei hiyo hiyo elekezi, au kunakuwa kuna ongezeko lingine
Hamna, ni kwa bei elekezi.
ya shilingi 50,000?
Ya, ni kosa la jinai kupandisha bei, ni kosa la jinai.
Brother, nikushukuru sana.
Shukrani.
Lakini hayuko peke yake, kuna wadau mbalimbali. Brother, mambo vipi?
Fresh kwema.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Waitwa nani?
Naitwa Chado Yanga, ukisikia Chado Yanga mimi hapa.
Na kuona uko na uzi wa Dar es Salaam Young Africa.
Mapema tu, si unajua biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Uzi wa kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Mapema sana, yaani hiyo haina kipingamizi.
Brother, umekuja kuchukua jezi ya kwako pamoja na familia au na wadau mbalimbali?
Mimi nimekuja kuchukua uzi wa kwangu tu hiyo. Sina familia ambayo imeniagiza jezi. Maana familia yangu kidogo mamluki mamluki, kwa hiyo nimeachana nao. Mimi nimejijali mwenyewe kwanza.
Quality ya jezi unaionaje? Ubora wa jezi unauonaje?
Unyama mwingi. Kuna jezi ile ya dark blue hivi, ile imegombaniwa kama nyama, unajua kama nyama. Yaani ishakata sasa hivi. Kwa hiyo mimi nimebahatika kupata hii, nasema alhamdulillah, nitaanza kuivaa hii, baadaye zikija nyingine nitapata hii.
Fununu, watu wanazichukua jezi kwa shilingi 50,000 ndani, wanatoka nje wanauza kwa 70,000, 80,000. Hizi fununu ambazo ziko hapa, wewe umezionaje?
Mimi kama mimi nimepata kwa bei elekezi 50,000 na ndo ninayo hii hapa. Ila kama wengine wamepata hivyo basi tunaelekeza tu sehemu inayopatikana jezi ni hapo makao makuu Yanga, si ndio? Ukishaifika ingia hadi ndani kabisa, usikae huku. Ukikaa nje huku ndo unakuta hao wanaolangua wanakupiga bei kama hizo. Ila bei elekezi ni 50,000.
Lakini kwa huku nje kuna ambao wanachukua ndani wanakuja huku nje wanauza kwa hizo gharama kubwa.
Kwa hiyo wapo hawakosekani, si unajua tena ndo kuna wengine ndo riziki yao hii. Kwa hiyo hawakosekani.
Na wewe umenusurika nusurika.
Mimi nimenusurika, mimi pale nimeenda nimepata jezi hii, ila nilioikuwa nahitaji nimeikosa, lakini nimesema hii kwa sababu ni Yanga, hii itanifaa.
Umekosa ukiwa na maana ya kwamba imekwisha.
Imekwisha, yani uzi umekwisha, umekwisha ndugu yangu. Yaani kwa rangi hii inahitaji, unaona?
Sawa, tusikilizane kwanza, subiri kwanza, tusikilizane kidogo. Bwana, shida kubwa hapa inaonekana ni jezi ambazo hizi za Dark Blue zinasemekana kuwa zimekwisha, zimepungua, na hawa wako wanagombaniana jezi ili kuweza kuipata hiyo ya Dark Blue. Niko na dada hapa tuweze kujua shida kubwa ni ipi. Dada, habari yako?
Habari yangu mimi ni njema, ila subiri kwanza nipate kwanza jezi utanioje baadaye.
Kwa shida inasemekana shida kubwa.
Jezi kwanza tuelewi.
Jezi zipi hizo ambazo nyinyi mnazihitaji?
Dark blue ndio kila kitu.
Jezi si ziko ndani?
Hamna dark blue, hamna, zimeisha hivyo.
Wamesema kwamba zimeisha. Kwamba jezi zilikuwa ni chache.
Jezi chache, dark blue sio wametoa chache.
Lakini ukikosa dark blue unachukua nyingine dada.
Nataka light blue.
Bwana, issue kubwa hapa ni swala la jezi. Inasemekana jezi za dark blue zimekwisha. Brother vipi?
Safi, vipi hali bwana?
Salama kabisa.
Safi bwana, kwema bwana.
Kwema kabisa. Bila shaka umekuja kununua jezi.
Nimekuja kununua jezi, nimetoka mbali sana.
Kijaribu, umetoka mbali, umetoka maeneo gani?
Mimi nimetoka Bagamoyo.
Bagamoyo. Pole sana brother.
Asante, nashukuru.
Umeshapata jezi?
Jezi nimepata, lakini nilipenda blue na kijani.
Hiyo ya blue umeipata?
Na sijaipata, nimekosa.
Umekosa kwa mantiki ipi? Kwamba zimeisha au?
Ni jezi nyingi zipo za njano, za blue jezi zipo chache. Lakini ugawaji wa jezi ndio kidogo unasumbua kwa watu. Watu wanagombania jezi, kuna watu wengine hawana uwezo wanahitaji jezi afu wametoka mbali.
Lakini jezi za blue zipo.
Jezi za blue zipo ni chache, ndogo sana. Na mpaka sasa hivi hazipatikani, mpaka sasa hivi jezi za blue ni hakuna.
Ushauri wako upi ni upi sasa kuhusiana na hizi jezi za blue?
Ushauri wangu ni jezi ziongezeke. Ziongezeke na ugawaji uwe mzuri. Kwa sababu mpaka sasa hivi unaona tunavyogaiwa kwa kugombania, alafu kuna watu wanachukua jezi nyingi sana, waenda kuzipeleka mikoani wanauza tena kwa bei zingine. Hao ndio wanatuumiza sisi. Mtu anakuja anachukua jezi 10, na akatoa nataka jezi 2 ninapata kwa shida. Kwa nini wa jezi 10 asiambiwe apumzike kwanza? Hao aje siku zingine. Kwa sababu kama inatumiza jezi wanazo watu sasa hivi. Jezi sasa hivi inauzwa 70,000. Hapa inauzwa 50,000. Pembeni mtu yupo pembeni anauza jezi 70,000. Sasa haya inakuwa yanatuumiza sisi. Kwa sababu mimi natoka mbali nipate jezi moja au mbili, nipate ya kuvaa, nije kwenye timu yangu ikifika siku ya mechi nivae nionekano. Mtu anachukua jezi anauza 70,000 hapa hapa, anauza hadi laki. Sawa, anachukua jezi 100, jezi 200. Lakini kuna watu hapa wamekaa jezi moja hawajapata. Kwa hiyo ugawaji huo uangalie, kuna watu wengine wanakuja hapa wanaingia tu. Anatoa karatasi yake, anatoa na hela zake, anapewa jezi anataka yeye. Wakati kuna mtu anataka jezi moja anakosa. Sasa kama mimi nimetoka hapa, nimekodi, nimekuja na pikipiki kuwahi jezi. Pikipiki 20,000, nimenunua jezi 50,000. Sawa, inaniumiza kwangu mimi. Kama tuwe na mpangilio wa jezi na madirisha ya jezi ugaiwa yawe mengi sio machache.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba utaratibu wa mauzo ya jezi hapa haujatulia.
Haujatulia, sio mzuri. Mimi mwana Yanga naongea, sifichi, naongea ukweli. Ugawaji wa jezi sio mzuri. Ugawaji wa jezi watu wakai kwa mpangilio. Mtu anakuja na milioni yake, anataka jezi 10, anataka Lux sijui age sijui ngapi sijui X ngapi, anapata anachukua, anakuja nje anauza 70,000. Sasa hiyo sio staarabu. Huo ni unyanyasaji.
Kiuhalisia ulikuwa unategemea labda ukute kuna maduka ambayo yamepangwa kwa ajili ya watu kwenda kuchukua jezi, ukute watu hapo katika utaratibu mzuri. Utaratibu hapo umeonaje?
Maduka ni yapo, foleni zipo, sawa, lakini utaratibu wa jezi sio mzuri. Watu hawajakaa kwenye mlolongo wa jezi. Unaona kama mimi hapa, mimi na matatizo. Siwezi kukaa foleni kugombania jezi. Inabidi ama nikae kimpangilio. Sasa jezi ndio taka sana ndio ni tangu natoka nyumbani, akili yangu nipate jezi ya kijani X3. Nimekosa. Sawa, kuna ndogo ndogo siwezi kuvaa, na zingine za blue zimeisha, na hizo za kijani hakuna jezi. Sasa tunafanya nini? Tunafanyaje? Alafu pembeni zipo watu wanazo, wanauza 70,000 mpaka laki.
Kwamba watu wanachukua kwa 50,000 alafu wanasogea pembeni wanauza laki.
Sasa hiyo utaratibu unakuwa sio mzuri. Sisi tunakosa jezi, alafu na sisi ndio uchungu wa timu. Nifikirie mimi nimetoka Bagamoyo nimefuata huku, sawa, nimekodi pikipiki mpaka nafika hapa kufuata jezi. Sawa, mtu anachukua jezi 100 anakuja anauza pembeni 70,000 laki. Huo ni ustaarabu kweli huo?
Nini sasa kifanyike kwa wakati mwingine ili kuweza kuondoa hizi purukushani?
Njia za maduka ziwe nyingi na mtu anataka jezi nyingi asipewe. Apewe mtu anataka jezi 2 au 3. Sababu mimi naweza nikawa na watu watano, hamna mtu mna watu 20 hapa. Kuna mtu ana familia watu 20 akanunua jezi 20. Watoto watatu, wanne, watano, mtu achukue jezi zake 5 atajua. Unaona, hata tena anakuja kama mimi nataka jezi kadhaa, nataka jezi 20. Jezi 20 anaenda kuvaa yeye na familia yake. Anakuja anauza 70,000 mpaka laki jezi pembeni nauzwa hapa hapa tulipo. Wanatuharibia utaratibu wetu sisi. Watu wanatuharibia tawi letu kwa staili kama hiyo.
Brother, mimi ni kushukuru sana.
Yeah, asante, nashukuru sana.
Shukrani.
Kwenye swala la jezi ya Yanga, yani huwa issue sio bei.
Issue ni nini sasa?
Watu wanakuambia inafikaje nyumbani?
Kwamba inafikaje nyumbani ukiwa na maana gani?
Sisi watu huwa hatufikiri bei ya jezi ya Yanga, ila tunafikiria nyumbani inafikaje. Hivi ninavyokuambia hivi kuna watu wako Marekani wameagiza jezi. Wakaambia jezi bwana shilingi 50,000. Wanasema shida sio jezi. Shida ni jezi inafikaje nyumbani. Umeona, sio bei. Kwa hiyo mimi nikwambie tu ya kwamba sisi bwana tutabaki kuwa kipekee na kila ijapo wanakuwa wanajikaza kisabuni. Wanajiona kama wao ni bora zaidi ya Yanga, lakini kuna vitu vya kuiga. Cheki uzi uliotoka sasa hivi, yani ni balaa. Na ukiangalia hii ni tumeingia tu kwenye makundi shirikisho. Haya, je, tukilibeba kabisa, si ndio lazima kuingiza? Tumeingiza bei shilingi ngapi? 1 billion point 5. Ni mijihela tu inamiminika. Ina maana kila hatua ni fursa. Ila wale wenzetu hawajui. Unaona, kumbe haya mashindano ya kimataifa unapopata hatua moja zaidi ya nyingine ndio unazidi kupata kutengeneza kipato.
Pato la klabu linakuwa linazidi kuongezeka. Ndio kama hivi sasa hivi. Hii ni jezi imeingiza shilingi ngapi? Bilioni 1.5 ambayo ni bilioni 1.5. Unaona? Kwa hiyo sisi tunaendelea kujiimarisha kiuchumi na tutaendelea kuwanyanyasa, sio sasa, sio jana, sio leo, mpaka kesho tutaendelea kuwanyanyasa.
Tukizungumza kiuhalisia, ubora wa jezi unauonaje? Quality ya jezi yenyewe iko vipi?
Ubora wa jezi, kwa sababu jezi ukiangalia mimi sijui nieleze maneno gani ambayo yatakidhi haja ya ninachokimaanisha katika jezi hii. Umeona? Ila kiufupi nikwambie ni jezi nzuri yenye ubora wa kimataifa huko, yani jezi ubora kama tunauona kwenye Real Madrid huko, tunauona kwenye sijui ma PSG huko, sijui kina Bayern Munich, sijui kina Arsenal huko, yani ni timu ya mbele mbele. Kwa hiyo kwa ufupi tu mimi niwaambie tu wawe wapole, vitu vizuri, kuiga sio kubaya. Mnaweza mkaiga na nyie mkajifunza mkaona, kwa sababu sasa hivi ukiwekewa suti hapa afu ukawekewa na jezi for sure nakwambia mtu anakimbilia jezi.
Unayemwambia anaweza kuiga nani huyo?
Sasa sisi si Kulwa na Doto. Na Doto akiongea Kulwa sana julikana, Kulwa akiongea Doto sana julikana. Kwa wao wakati mkawa kusubiria. Sisi hao Young Africans.
Bwana brother tu.
Unaambiwa jezi ya Yanga na suti, bora jezi ya Yanga.
Brother, mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Kama kaa. Na wewe umekuja kununua jezi au umekuja kuangalia shughuli za hapa?
Hapana, nimetumwa na mtani mwenzangu nimchukulie jezi. Sisi hatuna roho mbaya, tunakuja kumchukulia tu jezi hiyo avae.
Umetumwa au umekuja kuchukua mwenyewe brother?
Nimetumwa, nimeagizwa na mtani mwenzangu.
Na mtani mwenzako. Hiyo jezi ambayo umechukua ni kwamba unaweza ukaijaribu ili kuona kama inamfaa, inamtosha.
Sijafika eneo la dirishani kule, ila ndio nataka nikawasili nikachukue madela yao waende wakayavae wenyewe.
Ukishaichukua sasa, ili kuweza kujua kama inamtosha au haimtoshi, inabidi uijaribu brother. Utajaribu hiyo jezi?
Hapana, siwezi kuvaa manyoka nyoka.
Kwamba utampelekea hivyo hata kama ni ndogo iwe size kubwa.
Tampeleka hivyo hivyo manyoka nyoka yake akavae mwenyewe.
Lakini hapo ni nje ya ubinadamu brother.
Na hapana, tunafuata nani?
Hapo ni nje ya ubinadamu.
Tunafuata quality ya Manzoki. Manzoki mwenyewe alisema hawezi kuvaa manyoka nyoka.
Brother, aliyekutuma amekuamini sana na ndio maana akakutuma wewe. Ninachokizungumzia hapa ni kwamba unamchukulia jezi ili uweze kumpelekea. Unatakiwa umpelekee jezi ambayo yeye itamfaa na itamtosha. Ukiwa wewe kama mtani wa mwenzako, hiyo jezi huoni kama inastahili wewe uijaribu ili kwenda kujua kama itamfaa au vipi?
Hapana, siwezi kuvaa jezi mimi mwana Simba Sport. Siwezi kutia rangi ya njano au ya kijani. Hapana.